Ni mzuri baba.
Karibu sana kwa World Cup Extra TV47. Niko Tony Kwalanda hapa, niko na wangwana hapa wawili pamoja na Toto Show.
Ni najua salamia mimi Kausar.
Unasema vipi? Ni salimia nani huyo?
Kausar, Kausar.
Unataka kusalimia Kausar?
Kausar.
Amekusikia na watch, alikuwa jana. Ukitaka kumsalimia pia unaweza pata YouTube page, unaweza msalimia hapo. Lakini unataka kusemaje leo?
Na mimi nilifurahi vile ya Ghana walicheza jana usiku.
Ai bana, huko na referee venye alitulemea sisi Ghana.
Haina shida, lakini wamejaribu.
Waliweka low block.
Wamefanya vizuri kabisa.
Ehe.
Unajua mimi napenda mpira. I'm an old man of 87 years.
Ai, we ni 87 na bado unapenda mpira?
I was born in Wajir 1939.
We. Lakini najua wametengeneza state
Lakini leo ukiniona utanisema niko 40.
Hiyo ndo nataka, hiyo ndo tunataka hii maisha ikue kabisa. Na unajua
Wapi Daniel Mutua? Leo Mutua sioni yeye hapa. Wapi?
wako area, usiogope, wako behind the scenes, watakuja baadaye.
What is your name?
My name is Tony Kwalanda and what is your name?
I said it several times, Abdi Mohammed.
Mohamed, karibu sana World Cup Extra, hapa ni TV47. Wekelea hiyo TV yako tu hapo, hata usibadilishe, si ndio?
Asante. Mimi nakuangalia sahihi vizuri bila unaongea marvelous. Wewe ni mtangazaji ambaye iko na
Asante. Asante. Thank you. Thank you.
kwa hivyo nashukuru. Salamia mimi marafiki zako yote.
Nashukuru sana Mohamed. Wewe pia salimia watu wengi wa Wajir. Ambia watu wa Wajir na kuja Wajir kucheza mpira pale kwa stadium.
Kujeni siku moja Wajir, tembelea.
Tunakuja, tulituma president watengeneze stadium, sasa tunakuja.
Nitawakaribisha nyinyi yote, yote nitawakaribisha. Mimi ni mzee wa hiyo town.
Asante Mohamed, nashukuru sana Mohamed kwa kuweza, of course, zero, asante.
Kausar. Kausar.
Allah.
Kausar.
Wewe si mnyonge huyu mzee waniita Kausar. We Kausar unatafutwa bwana. Kausar. Kausar. Kausar anataka kusimama women rep Wajir. Thank you so much Mohamed for sharing that. Colombia beating DR Congo. Mimi nilisikia vibaya sana. Niliwatch ile game ya, ilikuwa game gani ya last before Colombia, nikachoka. Hiyo ya Portugal nikachoka, nikalala kidogo, nikaweka alarm, sikusikia. Nilikuwa naamka saa 7 ya mchana. But of course Colombia has advanced to the round of 32. Kuria, Nduta and Boniface Kimanzi. And this of course is a third straight World Cup qualification into the knockout stages of the World Cup. Remember, of course, in 2014 and 2018. But DR Congo, I remember they put up a spirited fight, Kuria, but all is not lost. They can still qualify as the third best losers.
They can still qualify. So actually, the good thing is they are going to meet Uzbekistan. They are not going to meet a top 10 team, FIFA ranking. They are going to meet Uzbekistan.
Somebody,
So Uzbekistan, I don't, on paper, hawawezi qualify because I think we may lose both games.
yeah, Uzbekistan, yeah.
So there's no qualification. Congo has a chance. If they go and win, they can potentially qualify as best losers. Now, yeah.
Best losers, correct, yeah.
Now, Congo is a team that is playing compact football. If you watched the first game against Portugal, yes, they leave the ball. Nyi mtacheza na ball, hawana shida na hiyo, but they are marking the spaces. So mtapiga tu, mtapiga passes, but you are going nowhere. They had 36% possession.
Yes.
They had only 7 goals on target. So it's a team that, regardless of, they are not attacking as such, but kuwafunga pia inakuwa ni ngumu kidogo. Actually, the last few, I think the last 6 minutes of that game, they got three corner kicks.
Yeah.
And I felt like Congo should at least have gotten a point from that game. But all in all, they're meeting Uzbekistan.
Yes.
I'm behind Congo. They have very good players, Wissa, Wan-Bissaka, and I can see and I'm hoping that they qualify for the round of 32.
Miss Nduta, DR Congo, are they your favorites, of course? Just before you do, Jeff, habari ya Ruiru?
Nzuri sana Kwalanda.
Karibu sana hapa kwa World Cup Extra TV47. Tony Kwalanda hapa, niko na Kuria, Miss Nduta pamoja na Kimanzi.
Oh,
Unasema vipi mzae?
mimi niko poa.
Yes sir.
Nashukuru kwa kipindi.
Karibu sana bana. Hii referee ya World Cup, unafuatilia World Cup ama wewe
Naifuatilia kabisa, naifuatilia sana karibu karibu.
marefari wanafanya kazi nzuri ama wewe kwa maoni yako ni gani?
Makosa ni kawaida kwa game, makosa ni kawaida, siwezi sema wametuonea. Hiyo hivyo ndio game iko, huwezi jua, lakini hivyo ndio game iko, but nashukuru Mungu timu za Afrika naona ziko sawa for defense.
Angalau at least round of 32 Very true kabisa.
Wanajua sana ku defend.
Asante. Umesema unashabikia timu gani majuu?
Eh?
Unashabikia timu gani kando na za Afrika?
Huko juu ni tangoja kwanza za Afrika zitoke zote.
Alafu ndio uamue. Hey bro.
Ndio niamue sasa niko wapi, lakini mimi ni fan wa Cristiano. Baya sana.
Umesema wewe na Messi mkae kwanza hapo na Ronaldo. Asante. Thank you so much.
Lakini timu tu yenye huwa sitaki Afrika ni Morocco tu na South Africa. South Africa ishatoka. Morocco nayo naona bado inaendelea.
Bro. Wewe unajua nimevaa shati ya Morocco na support Morocco na unaongea mbaya.
Hao watu ni wabinafsi. Ukirudi wa Afrika ni wabinafsi sana. Hawatutaki.
Niliongea na Morocco, waliacha hiyo mambo ya ubinafsi, sasa hivi wamesema ni Afrika mpaka mwisho.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yes sir.
Haya, nitajua baadaye. Nashukuru.
Asante sana. Thank you of course for your call.
Nasalimia huyo mzee ametoka hapo, kwa tunapatana hapo daily, huyo Mohamed Wajir.
Oh, ule Mohamed Wajir, eh?
Huwa tunapatana hapo daily huyo mzee
Oh, ni mtu mnaelewana, eh? Asante sana, asante. Thank you so much. You can see what football unites. Yaani mtu kutoka Wajir na pia mtu wa hapa hivi wamekutana na anaimba tu Kausar, Kausar, Kausar. Nduta, ulikuwa unasemaje hiyo game ya Colombia na DR Congo?
Colombia playing well.
Yep.
I think they're the epitome of taking your chances. If you've watched both of their games, they like take shots from everywhere.
Yes.
And the way they are hitting them, the shot powers are up there.
Yeah.
Chances are if you hit with a lot of shot power, the chances are the goalkeeper is going to punch it out for a corner, and they have really good deliveries.
Yes.
Or the goalkeeper is going to punch it, and if the defenders do not have quick reflexes, you're going to get a rebound and get a goal. So that's how they've been playing. It's South American football. You know how they go. It's technicality, physicality, everything. DR Congo, on the other hand, I also feel like they should have gotten a point. The defense is playing really well. Tuanzebe and Wan-Bissaka wako kazi.
Yeah.
And I love that they're not man-marking. If they were man-marking yesterday, they would have lost by more than one goal. I love that they're marking the zones, and I think we still stand a chance. I had actually predicted they get out of the group stage, which is not, which is going to happen. I think it's going to happen.
Yeah,
They still stand a chance. Yeah.
And of course, remember in that group, Colombia 6 points. That's Group K. Portugal 4 points, DR Congo 1 point, Uzbekistan 0 points. So DR Congo meeting Uzbekistan.
They're going to win by a margin of like 3 goals.
But remember, Uzbekistan will just not be there as pushovers, clearly, as you've seen. They were beaten in the last fixture. I don't think they'll be expected to be beaten the same way they were beaten by.
They have nothing to lose, yeah. Uzbekistan.
Yeah.
They have nothing to lose. So that they are going to throw everything they have.
Watu wote wa DR Congo tutume M-Pesa one account, tutume Uzbekistan.
Yeah, Khusanov.
Tuache goals ziingie. Of course, Kimanzi can move on because if they beat Uzbekistan, they have a chance of being amongst those best four, best eight losers of the tournament.
Now, before I weigh on DR Congo, I want to comment about the photo of the day. First, I want to say that for you to success as a man, you need a woman.
Yeah.
Because Lionel Messi and Cristiano Ronaldo, we have seen Georgina Rodriguez, she has been there supporting CR7.
Yes.
You have also seen Antonella also supporting Lionel Messi while he was playing for PSG, for Barcelona.
Yes.
I don't see that family is very key when it comes to success as a footballer, because we have seen players going through difficult situation and then the family is there to back them up.
Yes.
We have seen what happened when Jeremy Doku was playing with the Belgian, the Red Devils. Then after the wife was in that situation, she was about to give birth. Jeremy Doku left. He went to make sure that he is there for the kid.
Yes.
And then I've seen the social media, I've seen what is happening in the social media. A lot of people are really commenting on Jeremy Doku. And then I will say that family is very key, and for you to succeed as a footballer, you need to have your family very close.
Indeed, and that's why Didier Deschamps has, of course, been given compassionate leave to go and mourn his mother who passed on. Our sincere condolences.
Heartfelt condolences to the family of Didier Deschamps, the coach of France, already qualified for the round of 32, so he'll miss the game on Friday. However, the able, I think it's called Stefan, the assistant coach to Didier Deschamps, who of course step into the shoes. The players are ready. Kina Mbappe wanawaka tu moto, of course, they'll be sharing their condolences.
Yeah, Tony, nilikuwa nataka kuweigh hiyo ya DR Congo. Batoto ba Congo. Yani Batoto ba Congo.
Dakika moja before tuende kwa hiyo England.
Batoto ba Congo yani ni timu ambayo nilifurahi sana. Maana nilikuwa naangalia pale akina Axel Tuanzebe pale wakicheza, Cedric Bakambu, na sikufurahi sana pale kumwona Yoane Wissa akicheza pale center forward, maana alikuwa anapoteza chance mingi sana. Crosses zilikuwa zinatoka pale kwa Arthur Masuaku hazikuwa zinafika sana. Na pia sikufurahi ule kocha wa Congo, maana alimwacha Gideon Kalulu nje. Gideon Kalulu ni mchezaji ambaye tuliona wakati wa AFCON 2025 alikuwa analeta cross mingi sana pale na alisaidia wale Congo kucheza sana pale ile forward. So nafurahi sana Congo kutamba, lakini hawangeshinda wale Colombia. Maana ukiangalia tunajua vizuri what happens pale South America. Zile timu za pale South America tunajua akina Argentina pale, akina Brazil. Yani zile timu zinakuanga na force sana, striking force, wakiingia pale kwa forward wao wanasukuma sana. So pale DR Congo ilijaribu sana, pia tuliona ilicheza na wale Portugal, waling'ang'ana sana wakatoka draw. So nafikiria kwamba Batoto ba Congo wanafanya kazi nzuri sana na nafikiria kwamba wako na chance pia ya kutamba, lakini nafasi ni finyu sana ya hawa kutamba pale mbele.
Yeah, wako na chance, of course. Let's give our hopes. Of course, the Leopards should be able to progress if they do the final assignment as they were planned against Uzbekistan. Wafanye kazi yao yote kabisa kuweza kushinda hiyo. Remember this World Cup Extra. Tony Kwalanda here, of course, with the team of Kuria, Miss Nduta, together with Kimanzi.